Basi hakuna shaka mtu wangu, karibu sana. Bwana asifiwe. Kwa Waislamu, assalamu alaikum ndugu wapenzi wote, karibuni sana. Hii ni ile picha ambayo inaanzia mapenzi ya utotoni mpaka watu wanazeeka. Vikwazo vyake viko wapi? Unaona mambo ya picha hii wanaita I love you Zuchu. Eh bwana, huyu Zuchu ambaye anazungumziwa kwenye picha hii sijajua, lakini ni kwamba ni bonge la picha.
แรกของฉัน
Tunaanzia mwanzo. Eh bwana, big up sana Mafia Empire, hakuna shaka. Big up sana mafansi wetu wote. Hii picha ni mwanzo mwisho. Unaona mambo haya? Kitu kimetulia. Unaona mambo haya? Basi hebu tukae kwa kutulia ili kuanza picha hii rasmi. Hakuna shaka picha ina malavidavi kama yote. Picha ina mkono mkolongoto wa hatari. Unaona mambo haya? Na picha ina vionjo vikali kabisa vya mkali mtaalam DJM. Picha hii unaangalia wewe pamoja na familia yako. Hii picha ina mazingira ya shule sana. Kwa hiyo inafundisha kweli kweli na mambo ni mazuri jinsi mambo yanavyotakiwa kuwa. Umeona mambo haya? Hebu ngoja tuanze picha, tuanze picha. Twende sawa. Hebu nai. Hehe.
แบบนี้มันจะเหนื่อยใจเกินไปก็รักมากกว่าฟ้า
Tutaanzia utotoni. Unaona mambo haya? Watu wanapendana kuanzia utotoni. Unaona mambo haya?
ไหนแบบไหนฉันก็จะรอเธอต่อไป
Mpaka wanakuwa ukoo wa mama. Hebu cheki mambo haya. Mwisho wa siku mpaka wanazeeka. Lakini bado wanapendana. Hivyo vikwazo ambavyo viko kwenye picha hii ni vikwazo ambavyo viko kwenye real life. Wanaita I love you Zuchu. Eh bwana.
ยอมแพ้
Mambo ni mazuri kabisa.
เธอจะเหนื่อยล้า
Picha yetu ni nzuri tena sana.
ทนให้
Tena sana. Leo utakutana mtu anaitwa Tenten. Huyu ni hatari. Alafu kuna binti mmoja anaitwa Zuchu. Unaona mambo haya? Huyu Zuchu utamuona tu, usiogope. Alafu kuna dada mwingine anaitwa Taliwa. Picha ni nzuri, au sio? Kama kawaida.
ก็รักมากกว่าฟ้าฟ้าไม่จะรักฉันขอไม่ตัดใจจะนานอีกสักแค่
Ni sauti ya mkali mtaalamu DJM kama jinsi nilivyokuwa nimekujulisha. Usibonyeze kidude. Mambo ni mazuri kabisa, kuna shida. Unaona mambo haya? Mwanzoni kabisa mwa picha yetu, episodi ya kwanza kabisa picha hii hapa. Wanafunzi walikuwa wakiangalia majina yao kwamba wamefaulu ili kuendelea na masomo yao hapo shuleni.
หน่อยเถอะนะ
Jamani, hebu tuachane na huko kwanza huko. Huyu binti naye ni mwanafunzi.
จะให้ทำยัง
Anasema jamani, niangalie, usiangalie mbali huko. Mimi siwezi kuondoka alafu nikakuacha hapa. Huyu binti alikuwa akiongea na paka.
ไง
Anaye paka wake anampenda kupita maelezo. Hivi jamani, unasikia kitu ninachozungumza? Tafadhali shuka chini.
วันนี้ ด้วย
Unajua sasa hivi mimi nachelewa. Leo nina issue maalum kabisa ya kufanya.
ไม่ได้ขู่นะ
Mimi sio kwamba nakutishia na kuogopesha. Kuna bwana mmoja amekuja akamuona huyu paka.
ไปเธอหรอก
Mimi nisipokuwa hapa hakuna mtu anayekupenda wewe.
เตือน
Ya saa haya wakikukuta usije kusema kwamba sijakuonya kabla.
ตัวเองมีทางเลือกแล้วหรือไง
Mimi ninakuomba tafadhali. Hebu shuka, huna chaguo jingine.
มากินนม
Njoo unywe maziwa haraka. Nyau. Huyo msela naye akaanza.
มาเลยใกล้แล้วทางนี้ เร็ว
Hebu shuka. Shuka. Psh. Angalia ile tukio la picha hii vizuri. Huyu bwana alikuwa amekuja wakati binti akiwa anamshusha paka wake taratibu. Mapigo ya moyo, binti anakwenda spidi kweli kweli. Binti anasema perhaps hata kama ni busu lake la kwanza kuna shida. Manake alichanganyikiwa msela kwamba ni handsome kinyama. Akafunga macho yake. Asubiri yale mabusu 100,000 kwa dakika moja. Anasema perhaps this will be my first kiss. Yani perhaps kwamba hili litakuwa ni busu langu la kwanza. Wenzetu wanatunza mabusu yao sana. Binti akamwambia amka. Huyu bwana alikuwa ameshamshusha upaka. Akili ya binti anakuja kurudi. Anashangaa uko na bonge na handsome ukweli. Akamsahau mpaka paka wake ambaye anampenda kupita maelezo.
เธอจริงๆเลย
Jamani, wewe ni msumbufu, umeshuka.
ขอบใจมากนะ เก่งมาก
Nashukuru sana. Wewe ni babu kubwa kweli kweli. Umenisaidia kumshusha huyu. Huyu bwana ni handsome alafu anaringa kweli kweli. Umeona mambo haya? Alafu na binti naye ameshakuwa ni kigori.
โปรไฟล์
Hili ndio profile la mwanafunzi wetu mpya anaitwa Teurapi Worofati.
Anatoka kwenye Seita Sonia School
ธุรกิจในเมืองไทย
kwa sababu babake amehamia hapa kibiashara. Yeye ana IQ 200 exact. Ndio walimu wamekuwa.